Hali ya ulinzi na usalama wa mipaka ya nchi yetu kwa ujumla ni shwari. Kwenye mpaka wa kusini ambao una jumla ya urefu wa kilomita 1536, Tanzania inapakana na nchi za Msumbiji, Malawi na Zambia. Pamoja na hatua zinazoendelea za usuluhishi wa mgogoro wa mpaka uliopo baina ya Tanzania na Malawi, kwa ujumla hali ya mpaka huu imeendelea kuwa shwari na wananchi wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limeendelea kushiriki katika operesheni za ulinzi wa amani chini ya Umoja wa Afrika, African Union na Umoja wa Mataifa. Nchi yetu imeendelea kuwa na vikosi vyake Darfur nchini Sudani, maeneo ya Khor Abeche, Shangli, Tobai na Menawash chini ya UNAMID. Aidha, jeshi letu limeendelea kuwepo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama sehemu ya MONUSCO Force Intervention Brigade. Pia kompania mbili za polisi jeshi zipo nchini Lebanon kwa majukumu kama hayo. Vikosi na maafisa wa JWTZ waliopo kwenye operesheni za ulinzi wa amani katika maeneo hayo yote, wote wanaendelea vizuri na utekelezaji wa majukumu yao. Vile vile katika kudumisha mahusiano na kuzuia matishio ya utekaji wa meli katika bahari ya Hindi, tumeendelea kushirikiana na nchi mbalimbali zikiwemo nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya nchi za Kusini mwa Afrika, Afrika Kusini, Australia, Bangladesh, China, Hispania, India, Iran, Italy, Pakistan, Ufaransa, Netherlands, Uingereza na Urusi. Vivyo hivyo, dhima ya wizara ni kuendelea kulinda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania dhidi ya adui wa aina yoyote kutoka ndani na nje ya nchi na kuhakikisha kuwa mamlaka na maslahi ya nchi yetu yanakuwa salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kufanikisha dhima yake, malengo ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa yameendelea kuwa kama ifuatavyo: kuwa na jeshi dogo na mahiri la ulinzi wa nchi lenye weledi, zana bora, vifaa vya kisasa na mawasiliano salama; kuendelea kuwajengea vijana wa Kitanzania moyo wa uzalendo, ukakamavu, maadili mema, utaifa na kuwafundisha stadi za kazi; kuendeleza utafiti na kujenga uwezo katika teknolojia ya kijeshi, kuimarisha jeshi la akiba, kusaidia mamlaka za kiraia katika kukabiliana na athari za majanga na matukio yanayoweza kuhatarisha maisha, amani na utulivu wa nchi, na kudumisha amani na usalama kwa kushirikiana na nchi nyingine duniani. Wizara imeendelea kutekeleza mradi wa mawasiliano salama jeshini ambapo hadi kufikia Machi 2017 jumla ya minara 132 ilikuwa imesimikwa Tanzania bara na visiwani. Mawasiliano kupitia mtandao huo yanapatikana katika maeneo ya Zanzibar, Pwani, Dar es Salaam na baadhi ya maeneo ya Morogoro. Kazi ya kuunganisha maeneo mengine ya nchi ikiwemo mkoa wa Dodoma kwenye mtandao huo inaendelea. Aidha, uunganishaji wa mawasiliano haya salama katika vikosi vyote jeshini utakamilishwa katika mwaka wa fedha wa 2017-2018. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 1 725 bilioni 517 milioni 816,225 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na matumizi ya maendeleo ili iweze kutekeleza majukumu yake katika mwaka wa fedha wa 2017/18.